Mtazamaji wangu, tusalie na mada hiyo ya utekaji nyara, na viongozi tofauti wanaendelea kukashifu utekaji nyara wa vijana wanaopinga serikali. Wa hivi punde kupinga utekaji nyara huo ni mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, ambaye amezungumzia kutekwa nyara kwa Billy Mwangi wa miaka 24 kutoka kaunti ya Embu. Tumsikilize.
Huyu kijana anaitwa Billy Mwangi, ni kijana ambaye ni wa miaka 24. Kijana ambaye amesomea hapa Lions, akaenda pale Mbiruri, akafanya course na alikuwa ameanza kufanya kazi. Wakati umekamata yeye juu ameandika kitu mbaya kwa social media, umefungia yeye hata hajulikani yako wapi, hajapelekwa mpaka kotini. Aumizi yeye peke yake, unaumiza watoto, wazazi wake, marafiki zake, kijiji mzima na sisi zote hapa watu ya Embu. Na nimesikiza rais akituambia ati tufunze watoto yetu adabu. Si ndio ametuambia tufunze watoto wetu nini? Adabu. Lakini wewe kama mzazi, kuna mahali inaitwa manuscript ama transcript ya kufunza mtoto adabu. Sisi tunafunza watoto, tunawaachilia waende kwa dunia. Kwa hivyo mimi naomba kwanza, badala ya kuumiza sisi roho na kushika watoto yetu kupeleka mahali hatujui, achilia huyo mtoto tumuone huku, tutamdiscipline tukiwa huku sisi zote huku. Sheria inasema hivi, wakati umeandikia mtu kitu mbaya wa social media inaitwa minor offense, lakini huwezi respond kwa a minor offense kama matusi kwa social media na kufanya capital offense ya kufanya huyo mtoto apotee. Wewe uko na nguvu ya kuhakikisha hata umesema huyo mtoto apelekwe NYS afunzwe adabu ya military. Uko na nguvu ya kusema shika huyo mtoto peleka Kamumu mpaka akuwe na adabu, lakini you have no right, Your Excellency the President, kuruhusu watu wakuwe wanafanywa kidnapping, wanapotea, na sisi hatuna kitu tunaweza fanya. Serikali inatuambia maneno mengine. Mpaka kesho mtoto wetu akuwa amerudishwa. Kama hajarudishwa, wafunge ofisi zote za serikali, kwa sababu sisi hatuta assume hatuna serikali huku Embu. Kama tunaweza poteza kijana, na wewe unasema tunatafutia vijana nafasi, kwani tunatafutia watoto yako nafasi peke yake? Si ni watoto wetu zote? Tafadhali, mimi naomba rais, hiyo direction umeenda ni mbaya. Mimi nimekuwa rafiki yako, mimi nataka hao watoto waachiliwe na kusikue na any condition. Maneno ya social media itaangaliwa after umeachilia hao watoto.